Kunywa pia imethubutu hadithi ya Mtume sallama kuamrisha kunywa kwa mkono wa kulia. Fa inna shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimalihi. Mtume sallama asema shaytani yuwala na kunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa kweli hii adabu tumepata tabu sana kuwakumbusha watu, kila ukiketi kula kumkumbusha mtu kunywa maji kwa mkono wa kulia. Watu wamezoea kuwa yuwala vizuri kwa mkono wa kulia, alhamdulillah, lakini ikifika katika kunywa maji akwambia nitachafua glasi, sababu mdomo wake msafi sana. Akinwa kwa mkono wa kushoto, ikitoka pale tu glasi yapelekwa juu ya kabati yawekwa. Kwa nini? Kwa sababu fulani ankunwa, anaishika na mkono wa kushoto bwana. Sasa tuiweke kwenye nini? Kwenye shelf pale, haina haja ya kuiosha. Nani alikwambia? Itaoshwa tena na sponji, kwa sababu mdomo wako umegusa pale. Sasa si ushike kwa mkono wa kulia, na si jambo dogo hili. Usiseme kwa ahla pia la la hawa mpaka hili pia. Naam, akala rajulun inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam bishimalihi faqala kul biyaminika qala la astati'. Bwana mmoja alikula mbele ya Mtume sana kwa mkono wa kushoto. Mtume sana anambia kula kwa mkono wa kulia, sema mimi siwezi. Qala la istata'ta, na wala hutaweza. Ule mkono wake ukaganda pale pale. Fama rafa'aha ila fi, hakuweza kuunyanyua mkono wake kuufikisha mdomoni, pale pale ukakauka. Hivi Mtume salam amwapiza mtu kwa jambo la sunna tu, sunna tu. Maana kuna watu wana lugha hiyo mbaya waitumia katika sunna ya Mtume salam, hii si sunna tu. Yule bwana alikataa kwa sababu gani? Katika hadithi imekuja ma mana'ahu illa al-kibr, kibri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika ndugu zetu wakiambiwa kuwatumia mkono wa kulia, kuna mmoja sema munzidi nyinyi, kwa nyinyi mnamuona Mtume sana katika kila kitu, nyinyi mwajua sunna zote. Mmoja ananiambia mwajua sunna zote za Mtume sana, mwajua mtu mzima. Nikamwambia sijui zote, lakini hii naijua, nitakwambia hii tu peke yake naijua. Maana wewe unataka kumfanyia jeuri Mtume Muhammad sallam. Watu wengine wanasema wewe jeuri, anayekosewa adabu hapa nani? Akosewa adabu Mtume. Nyinyi mwangalia watu mwasahau kuwa huyu ni Rasulullah, ama wakati mwingine akosewa heshima Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaangalia watu wakasahau yule anayekosewa adabu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wacheni tabia hiyo, mnasumbua watu wa sunna daima wakiketi katika kula wawakumbushe. Basi huyu mtoto mdogo ameambiwa mara moja hadithi akaihifadhi, akatufikishia mpaka leo tufaidika nayo. Wewe baba zima bana, mtu mzima, bwana tumia mkono wa kulia bwana, kuna maji. Oh, jazakallahu khairan, nikumbusha. Atatumia hapo hapo, akipiga matonge mawili kwa kule kupenda kula kule ashasahau. Akianza kunywa tu ashika tena na mkono wa kushoto, baba, shukran bwana, nikumbusha. Paka mara ngapi wewe baba? Ukumbushwe mara ngapi wewe kuwa huu mkono wa kushoto una kazi yake, ndugu yangu? Kazi yake kule kwa kujisafisha na nini, si mkono wa kutumiwa kula. Kula ni kitu kitukufu bwana, hakitumiwi na mambo kama haya. Kwa tumia mkono wako wa nini? Wa kulia.